Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, kama kawaida, kabla hatujaanza darasa huwa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao, waliokuwa mbali na dini ya Uislamu Mwenyezi Mungu awaruzuku dini kama hini, na walioko katika dini Mwenyezi Mungu awajalie kuithamini na wahatimishe katika dini kama hini. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane, ambao hawajapata watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu awasuluhishe watoto wao. Wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama. Mwenyezi Mungu na sisi ikifika wakati wetu wa kufa asitufishe na madeni, asitufishe na madhambi, asitufishe na aibu yoyote, wala asitufishe na tuna chuki na ugomvi na binadamu yoyote. Amin, amin, amin. Kadhalika bila ya kusahau na shangazi yangu amefanywa operation na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia sahali katika ugonjwa kama hunu. Darasa letu tuendeleao nalo ni darasa kuhusu swala ya msafiri. Yani watu wengi hawajui masala ya swala ya safari, na tumefika katika kuelezea sharuti za wewe kuwa wafaa kuswali swala ya safari. Waweza kuwa wewe waswali swala ya safari, kumbe miskini hata haifai kwa namna ulio uswali ile swala ya safari. Wewe wajiswalia tu, hujui zile sharuti. Tulielezea tukafika katika sharuti iwe ile safari yake ni ya halali. Tukasema sababu kukusuru swala, kupunguza swala ni rukhsa, na rukhsa hairuhusiwi pamoja na maasia. Ila Imamu Abi Hanifa yeye asema kwamba kukusuru ni rukhsa, kwa hiyo yoyote anayesafiri kwa safari yoyote afaa kukusuru, sawa iwe safari yake ni ya ibada, sawa iwe safari yake ni ya taa, sawa iwe safari yake ni ya maasia. Lakini jamhuri ya wanazuoni wasema kwamba haifai kukusuru na rukhsa nyingine yoyote, zile rukhsa tulizoelezea kule nyuma, kwa mtu ambaye kwamba yuwafanya maasia katika safari yake. Kadhalika katika sharuti za kukusuru ni kuwa wewe wasafiri kwa malengo ambayo kwamba ni mazuri, ima biashara, ima kwenda kutizama wazazi wawili, ima kwenda kumtembelea rafiki yako, ima kwenda kumwangalia mgonjwa. Na hili limekuwa hakuna jambo la kutembelea wagonjwa, hakuna. Na subhanallah, hadithi kadhaa kadhaa zimekuja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuelezea fadhila za kwenda kumtazama mgonjwa. Bal Imekuja katika riwaya kwamba Muislamu sehemu sita akifa ataingia peponi bila ya hisabu. Moja katika hizi sehemu sita ni mtu ameenda mtizama mgonjwa akafa yeye. Wewe umekwenda kumtizama mgonjwa, Mungu akakujalia kule kwenda kumtizama mgonjwa ikawa sababu yako ya kufa. Si maana ufe pale kwenye mgonjwa, mathalan umetoka hapa kwenda Lamu kumtazama mgonjwa, ukafa njiani, ukapata ajali ukafa njiani, lakini nia yako ilikuwa umetoka wewe kwenda kumtazama mgonjwa, basi wewe ni mmoja katika utakaye kuingia peponi bila ya hisabu. Moja katika haya mambo sita, ukifa katika talabil ilm, umekwenda darasani, mauti yamekujia hapo hapo darasani, tukua bishara wewe wa kuingia peponi. Umekufa kwenda kumzika maiti, wewe ndio mazishini na wewe ukafa wewe pia utaingia peponi. Kadhalika imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia, yoyote mwenye manaada maridhan, mwenye kwenda kumtazama mgonjwa, Mwenyezi Mungu humwekea mtu kwenye njia yake. Yani wewe ile njia ambayo kwamba wewe utakwenda kumtazama ule mgonjwa, yuwawekwa malaika, malaika mwenyewe ana wimbo wa kuimbia. Leo si vile akija president au mkubwa yoyote, si huwekwa vijana barabarani akawa huimba nyimbo? Basi na Mwenyezi Mungu humweka malaika, huyu mtu pekee ndo huwekewa malaika akamuimbia nyimbo. Yani si nyimbo kwa maana nyimbo, ni nyimbo kwa maana kukufahamisha wewe. Yani kuna maneno huyanena huyu malaika. Sio akasema ustadhi, mbona umezidi, malaika pia huimba? Haa. Yani nakufahamisha kwamba malaika kuna usemi wasema. Wajua tusiwe na ugumu sana. Kasida waweza kuita nyimbo, ikiwa kule kusema nyimbo ni jina tu. Kama mtu kusema mfereji akataka akasema mimi mfereji kwetu huitwa dressing. Haiwezekani. La mushahat fil istilah. Mkono we kama kwenu utaita kitwa, kichwa cha niuma umeshika namna hiyo, haina neno. Bora tufahamiane tu. Sasa huyu malaika mtu mmoja tu Mwenyezi Mungu humwekea njiani, akawa yuwasema maneno kama haya, naye ni mtu anayetoka kwenda kumtizama mgonjwa. Tibta tibta wa taba mamshaka wa bawwa'ta fil jannati manzila, au wabuwita fil jannati manzila, riwaya mbili. Tibta, umekuwa mzuri wewe. Wa taba mamshaka, na huu mwendo unaotembea na hili jambo ambalo kwamba uliendea ni jambo zuri sana. Wabawata fil jannati manzila, ushajitengezea nyumba. Atamwambia maneno yale mpaka arudi anapotoka, malaika hukariri tibta wataba mamshaka wabawata fil jannati manzila. Nani huyu? Ni yule ambaye kwamba ametoka kwenda kumtazama mgonjwa. Na katika hadithi al-Qudsi, hadithi al-Qudsi ni hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameipokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamsimamisha mja amwambie, abdi maridhtu falam ta'udni, e mja wangu, nilikuwa mgonjwa mimi, hukuja kunitizama. Mwanadamu atamwambia kaifa a'uduka wa anta Allah, mimi nitakujaje kukutizama wewe Mungu, Mungu wa mgonjwa? Mungu haiwezekani kuwa mgonjwa. Na kweli Mungu hawi mgonjwa, lakini sikiliza, Mwenyezi Mungu amwambie maridha abdi fulan falam ta'udhu, mja wangu fulani alikuwa mgonjwa, wewe kwenda kumtizama. Aw ma alimta, wewe hukujua, lau udtahu, lau ungekwenda kumtizama, la wajadtani inda, na mimi ungenipata niko hapo. Yani wewe umekwenda kumtizama mgonjwa, ungepata radhi za Mungu hapo, lakini hakuna leo. Kumsikia mtu aswa amesafiri ani maana yake amesafiri khasa. Uliza watakao kusafiri kwa ajili timu fulani imekuja Nairobi kila mmoja ya Allah basi.
Mungu awapeleke salama, mrudi salama, lakini mkifa njiani mtajipanga. Ya Allah, tusikie watezaji fulani, waimbaji fulani wataimba, wamekuja, wako Lamu, wako Mombasa, wako Malindi, wako Nairobi. Mwimbaji fulani amekuja Kenya, lazima twende. Ya Allah, nenda. Kujue kuna nakufa. Utakufa kwenye hali gani? Kisha tuseme nini? Tumekufa, enda kumsikiliza mwimbaji. Nasallallahu salamata wal afia. Yallah biha, yallah biha, yallah bihusnil khatima. Khatima njema. Mungu atupe khatima njema. Ibilisi yasema qasama dhahri man yad'u Allah husnal khatima, hunivunja uti wangu wa maungo, manake naona kama ninafanya kazi ya bure. Mtu ambaye kwamba saa zote atamuomba Mola wake husnul khatima, kwa nini akuvunja uti wa maungo? Asema kaifa yurai fi amalihi, mtu kiwa yuogopa asije akafa kifo kibaya, vipi atajionesha katika amali zake? Lazima atakuwa akiogopa katika amali akifanya kwa ajili ya Mungu tu. Sasa wewe huogopi hata suul khatima, kufa kifo kibaya, wenda mahala pabaya, tena watangaza amo, wasemaje kizungu, I'm on the way, sio to, yani siogopi. Manake baada ya kuwa wewe nda kwenye masia na bado jamanini, shuhudiani, kesho muwe mashahidi siku ya Kiyama, niliwapa na habari hini, muje mutoe ushahidi kwamba mimi niliwaaga safari kwamba nenda msikiliza muimbaji fulani, nenda kuangalia nyimbo fulani, nenda kuangalia watezaji fulani wamekuja. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Mwenyezi Mungu atuondolee janga hili. Watu watakaofunge safari kwa taa, ukitoka kwenda kumwangalia mgonjwa, ukitoka kwenda kumzika. Lakini na kuuzika na kuangalia mgonjwa kwa wanawake kuna masala watakawaelewe, sio moya kwa moya. Mwanamke kuzika kwake mpaka kwa ruhusa ya mume, kisha mwanamke kukaa nyumbani na kwenda kuzika, kukaa nyumbani ni thawabu zaidi kuliko kutoka kwenda kuzika, hata kama mbabake. Naam, kama ana mume, hata kama mbabake. Na mimi huelezea sana kisa kama hichi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sikiliza uzuri ukhti yangu, sikiliza. Ama ukhti hata ukawaambia nini hawawezi kuketi wasitoke. Mwanamke hata ukamwetilia kila kitu ndani ya nyumba kutoka, mwanamke kama ndio akimewambawa, watu wa Mombasa muita dushi, hawezi kukaa hata kama kile chakula utammiminia pale pale, lakini lazima aruke. Sasa wewe uruka ndio kutafuta nini? Chakula hichi, maji haya. Mimi nitamani ingekuwa labda sina madarasa au niketi hapa singetoka kabisa. Nitoke kwa lipi? Kuna faida gani ya kutoka? Kwambia huchoka. Lipi lilokuchokesha? Huangatishwa wenda na nyumba? Basi tu huyu ibilisi mwingi. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna bwana alienda kwenye vita, akamwambia mke wake, sitaki utoke. Lakini alipata mke ambaye kwamba akiambiwa husikiza, lakini wewe mwambie wako leo, akwambie basi ukija siko tundike hapo mlangoni. Tena hukuwekea na karatasi na kalamu mezani kabisa, manake mimi sina haja ya kuingia, nikija nitukue barua yangu, yani barua ya talaka, nende zangu moja kwa moja. Naambia nisitoke, ukitoka nitatoka. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa huyu mwanamke ni wale wanawake HB, he wallah bwana, sasa kamtii mume. Lakini kwa bahati iliyokuwa mbaya, babake akawa mgonjwa sana mahututi. Kakake akaya akumwambia ndugu yake wa kiume, baba mgonjwa sana, twende ukamwangalie. Ha, baba tabani. Mimi nilikatazwa na mume wangu nisitoke. Wewe leo apate message tu, hata hataki kuhakikisha kweli si kweli, wrong number. Message imekuja tu, babako tabani, hata namba haangalii. Kumbe akitoka akifika nyumbani mwambia, ah, mimi mzima. Ah, basi naona message ninashtuka, hata sijui ilikuwa namba ya nani. Sasa sio hakikisha haraka hizo za nne. Mimi mume wangu alipoondoka alinipa wasia hunu, mke wangu sitaki utoke, kwa hiyo siwezi kutoka. Ah, lakini baba hali yake mbaya, hata kama labda nenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ukaniombee ruhusa, lakini mueleze hivi hivi kwamba ukhti yangu mumewe ameenda kwenye jihadi na yeye mume amemkataza kutoka na babake hali taabani, takaende angalau muangalie babake, baba mgonjwa, si masala rafiki yangu wala jirani yangu wala besti yangu, au kwa lugha ya Tanzania shoga yangu. Babake mzazi. Huyu bwana felan akaja akajua kwamba annabiyu aula bilmuminina min anfusihim, mtume ni bora kuliko mume, kuliko wazazi. Yani mzazi akikwambia kitu na mtume akwambia kinyume, wastahiki umsikilize mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mume akikwambia kitu na mtume mume amekukataza kitu, mtume akikuruhusu na haki ya kukifanya, utomsikiliza mume hapo. Akaja paka kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, kadhia kadhaa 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 kadhaa. Kamwelezea ukhti yangu ameolewa, mume wake amekwenda kwenye jihadi, babake mgonjwa, nimekwenda kumwelezea, akanambia kwamba mumewe amemkataza kutoka na babake hali si mzuri. Sikiza wewe mzazi wa upande wa mume, maana haya huya sana babangu mimi, wewe mwanangu mimi ana amri yake iko kwangu, ndiyo mimi amri yangu iko kwa babangu, lakini mke wangu amri yake iko kwangu, haiko kwa babangu. Hii ndio hakika. Tunataka tufahamu wazazi. Kuna wazazi huingilia mpaka ule mke wa mtoto. Babangu ana haki juu yangu mimi ya kila jambo, lakini babangu hana haki hata moja juu ya mke wangu. Hawezi kumruhusu, hawezi kumkataza usitoke. Mimi nakwambia usitoke, mimi nikimwambia toka, babangu hana uwezo. Baba mamangu wana amri juu yangu mimi, hawana amri juu ya mke wangu mimi. Na hapa wafanya wazazi wengine makosa sana, kuwa dikteta kwa mwanao. Usiwe dikteta kwa mke wa mwanao. Ule ni mke wa mwanao, si mke wako wewe. Hey, nenda kanipikie. Kwani ule ni mke wako, ni mke wa mwanao? Akupikie wewe kama nani? Nena naye kwa uzuri, nena naye kwa utaratibu. Mke wangu ni haki ya kunitumikia mimi. Mke wangu si haki ya, yani si lazima kunitumikia wazazi wangu. Tunataka tufahamu. Usije wewe, huyu mke wangu mimi, mamangu mgonjwa hata kuweza kumpikia chai, asimpikie wewe? Si mamako huyo? Huyo alikuzaa wewe, alimzaa yeye. Yeye ana mamake. Hisani, zungumza naye kwa uzuri, na wewe mke wathamini, hawa ndio waliokuzaa chema. Lakini kuna masala sisi twenda kinyume na sharia, kutaka kuona kwamba mimi madamu kama si mimi hangekuoa huyo. Sawa, kama si wewe, kama si Mungu. Kwani wewe ulipanga? Wewe ulifanya ni starehe tu, bahati mbaya nkaya. Pengine hata siku moja hukuketi na mimi, hukuketi na mamangu, mamangu usiku mzima akizunguka kama aliyekuwa kwenye kala moto, wewe ukikoronzi, ukikoroma kweli kweli. Kisha yeo ndo watu kama si mimi, kama si wewe, kama si Mungu. Kwa hiyo babangu ana haki juu yangu mimi, lakini hana haki juu ya mke wangu. Huyu bwana akamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiza jawabu la Mtume. Sikiza wewe mzazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, la uhillu, siwezi kufungua uqad, fundo au aqdin, fundo alolifunga mume juu ya mkewe. Mume ameweka sharia makatazo fulani na ruhusa, na sharia imemruhusu. Ya Rasulullah, hizi sharia uwekao si ni wewe? Ni mimi, lakini mume amelazimisha hili, nataka wajue wazazi, nataka wajue watu wengine, mume ana percentage kubwa juu ya mkewe. Kwa hiyo madamu mumewe amemkataza, mimi siwezi kumtolea ruhusa. Mtume akakataa kutoa ruhusa. Lakini leo ingekuwa ni babangu au ni babako, ungesikia, au mamangu au mamako, ungesikia toka nenda, ye mwenyewe hicho kipaka mimi naweza kumpeleka ntakavyo. Marhaba mamangu, ala alain wa ras, lakini huyu ni mke wangu, samahani. Mke akitoka kwa kumsikiliza mamangu ataandikiwa madhambi guu mwanda guu pili. Sijui wafahamu guu mwanda guu pili, yani guu la kwanza na la pili, kila guu aliinualo ni madhambi. Sema Ma ndo ananiambia wewe na mama mtashirikiana kwenye madhambi. Hakuna ruhusa. Madamu mume amesema usitoke, usitoke. Ila kwa yale masala kule nyuma tulozungumzia, ni wakati gani mke afaa kutoka hata mume akimwambia hufa usitoke. Lakini kwa ajili ya kwenda kumwangalia mgonjwa, kwa ajili ya kwenda matangani, kwa ajili ya kwenda kuzika, hata kama kumzika babake na kumzika mamake mke, babake mke na mamake mke wamekufa kwa mpigo, lakini mume amemwambia usende kuzika, hafai kwenda kuzika. Akenda kuzika, yula kuwa tendo la kwenda kuzika ni thawabu, yeye atapata madhambi. Baba ni mgonjwa, baba qalu inna lillahi, akafariki. Kijana ndugu akarudi tena, ya Rasulullah, basi akamuajihi. Sisi tunao mpaka sunna ile iko kuanzia wakati wa Mtume, mekufa ende akamwangalia ito la mwisho. Mtume mwambia la, msimamo ni ule ule. Ndugu akarudi kumwambia ndugu yake, bwana, hukujaliwa kumzika babako. Fahtasabat, kataka thawabu, sema ya Rabbi, hii ni taa ya mume ya kuelewa wewe. Sikuwa mimi nimekataa kwenda kufanya nini? Kumtazama baba. Sikuwa mimi nimekataa kwenda kufanya nini? Kumzika baba. Lakini ni taa ya nani? Ya mume. Ule mume baada ya muda akaja akapewa ile habari. Yule mume akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sasa amwambia, ya Rasulullah, si ungemruhusu? Akamwambia la, nataka watu wajue kwamba hakuna mwenye haki ya mke zaidi ya mume. Lengo la Mtume sikuwa ameshindwa, sikuwa sharia yamkataza, lakini isije kisha kesho umejiwa Sheikh Izudin, babangu mgonjwa na mume wangu ananiambia tinsende, vipi? Sheikh Izudin, hey, ho mume hana maana, nenda. La, hey, wewe wafuata mila ya nani? Ikiwa ni mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu alikataza hapa. Tusiwe tu tutaweza kutoa ruhusa kiholela, tusiwe wapesi katika kuuvunda agreement ya mume na mke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amwambia yule mume, mpe habari mkeo kuwa Mwenyezi Mungu amemsamehe dhambi zote babake kwa ajili ya taa yake juu yako wewe. Ile taa ya huyu mke kukutii wewe imekuwa ni sababu ya babake kusamehewa madhambi yake yote. Angalia natija ya kutii mume. Hiyo angekwenda angepata madhambi yeye mwanamke, mwanamke ampata thawabu, na imekuwa ni sababu ya babake kusamehewa dhambi zake zote. Mpe habari mke wako kuwa Mwenyezi Mungu amemsamehe babake dhambi zote kwa sababu ya taa yake juu yako wewe. Kwa hiyo tukizungumzia umuhimu wa kwenda kutazama mgonjwa, lakini tujue masala ikifungamana ni mke aliyoko kwenye ndoa, kuna agreement ni lazima aitunge. Je, mume wake amemruhusu? Tukizungumzia ni masala ya kwenda kuzika, faida zake, je, mume wake amemruhusu? Kadhalika katika sharuti za kukusuru, kaunu safarihi marhalateni, ile safari iwe ni ndefu kama tulizungumza kilomita 70 na ngapi? 78. We bwana usizipunguze. 78. Wametofautiana wanazuoni katika masala kama haya, lakini jamhuri ya wanazuoni ni 78. Kwenda tu, usiseme, usiwe kiswa cha Juha. Juha na mkewe. Juha alioa mke, mke baada ya miezi mitatu akazaa mtoto. Juha akasema hii kali hii, mke wangu miezi mitatu na kijana. Akamwambia la, hisabu sawa sawa, wewe tumekosea hesabu. Akamwambia haya nipa. Akamuuliza, wewe kuanzia uniowe mimi miezi mingapi? Akamwambia mitatu.
Na mimi kuanzia niolewe na wewe miezi mingapi? Akamwambia mitatu. Mitatu na mitatu. Na hii mimba ina miezi mingapi? Mitatu. Hesabu sasa, umekosea wewe tu. Sasa na wewe usije ukasema hapa mpaka kule kilomita ngapi? Ukasema 34 kwenda na kurudi, pengine uongeze na kule kula raundi raundi au sio? Maana kuna wengine wana hesabu za kijuha. Dhihaban, kwenda peke yake iwe ni 78. Sasa suala, kuna sehemu kilomita ni 80, lakini kuna na shortcut waweza ukapita ni kilomita 60, lakini kuna barabara ina kilomita 80, kuna na barabara ina kilomita. Sisi tutakuuliza, kawaida haswa hutumika barabara ipi? Ukasema yatumika hii ya 60, ya 60, lakini mimi nitaka nitumie ile ya 80 ili mpate kufanya nini? Kukusuru. Mfano kule kwetu Amu waweza kwenda Mtangawanda kwa kupitia Manda, kupitia Mkanda. Naweza kwenda Mtangawanda kwa kupitia Mlangoni kwa Nde, uzunguke Ziwa Yuu kule, pia wenda hoko hoko. Lakini tutakwambia kama mimi nikupe mfano hapa kwenda Nairobi, Hindi ya moja kwa moja, wewe nene mimi nitapita kwa Mavueni, utakwenda hende? Au nitapita kwa Garissa, utakwenda hende? Atakwenda hende? Atakwenda, lakini ndiye ameifanya nini? Sasa akifuata ndia ndefu, ndia fupi iko, yeye akafuata ndia ndefu kwa ajili apate kufanya nini? Kukusuru. Hakusuru. Tuko hapa. Lakini ikawa kuna ndia asili, ndia yenyewe kilomita 78, sema iko shortcut si sana kupitika, haiaminiki. Anapopita ile shortcut, mathalan shortcut hii ataka Land Cruiser, we gari yako yenyewe ni hiyo, mashimo ya Mombasa hayawezi, ya ndani ya Mui hayawezi, au utakwenda kuweza ya nde? Maana ule mmoja alikinena gari za safari safari alinena kuna kwenye mia, akanena haina haja kupelekwa mashambani, watu wete huku huku mini, haya mashimo yaliyoko hapa ushinda hayo yaliyoko. Maana yake saa nyingine unaweza kwenda kupita hizo ndia zipita safari reli, henda mbio kushinda muini, huwezi kwenda hata ukapata nafasi, shimo kweli kweli. Sasa ikiwa ndia iko fupi lakini si ya kawaida, iko ndia ndefu ndiyo ya kawaida, atakusuru. Atafanya nini? Atakusuru. Lakini ndia kawaida ni fupi, yeye akafuata ndia ndefu, lengo na madhumuni ni kwa ajili ya kukusuru, hatokusuru. Mfano wa pili, ndia asili ni kilomita 60, lakini yeo kuna jamu ikabidi lazima tufanye nini? Au bridge imevundika tukabidi tufanye nini? Tuzunguke. Sisi wengine hapa utasikia kumeanguka Kibarani, hapa kumeanguka lori, magari mabasi yote ikabidi lazima yaende Mavueni, kuyapitia kwa Kilifi ndio ende Nairobi. Ni mzunguko si mzunguko? Hauhesabiwi kisharia, kwa sababu sharia siku zote huangalia ada. Ada ni kupita ndia gani hii. Haya ni matokeo ambayo si ya kawaida. Kuna kaida yasema la ibrata bin nadir, kitu nadira hakiekewi mazingatiwa, hatuwezi kukikupa hukumu. Kitu kimetokea mara moja tuseme hukumu yake ni nini? Hatutokipa hukumu, ngoja kitokee tena mara pili. Mwanamume ameshikwa na mimba, sema ustadh, sasa huyu tamuita mume mke au? Hatuwezi kumpa hukumu kwa sababu ni kitu nadira, haitokei. Sasa ngoja akishika tena mara pili tutachunguza. Kadhalika hapa sasa mujawazatul umran au mujawazatul balad, hapa twaweza kuifasiri kwa maana hini, kwa lugha hini, mata yabda'u safar, ni wakati gani wewe tutakwambia umeanza safari. Tuzungumzie kwa lugha hii, itakuwa lugha Nyepesi. Yaani je, ukishafunganya begi ukamwita mwenye teksi, Uthmani, haya ndo mimi niko tayari, utahesabiwa wewe ni msafiri tayari? Haya, gari imekuya, umeingia ndani ya gari. Haya jamaa, masalama, tuombeane Mungu inshallah. Na ni uzuri mtu awaambie familia yake, astaudiukumullahu dinakum wa khawatima a'malikum. Sisi ni uzuri kumwambia yule mtu istaudi'na Allah, yani tuatie amana Mwenyezi Mungu. Na sisi ni uzuri pia kumtoa amana yeye. Ndio kasikia Waswahili huambizana, nimekutoa amana kwa Mungu na Mtume. Hata vijana sasa hawajui tena. Zamani ilikuwa asafirio ambiwa nimekutoa amana Mungu na Mtume. Ili ile ni neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nena Mtume alikuwa hakumwambia nimekutoa amana Mungu na Mtume, a alikiwaambia astaudiukumullahu dinakum wa khawatima a'malikum, yani nimekuweka amana wewe kwa Mungu, insurance yako wewe ni Mungu na khawatima a'malikum, dini na amali nzuri zako zile utakazohatimishwa zote nimeziweka amana kwa Mwenyezi Mungu. Kisha ni uzuri uadhini kumwekelea ule anayesafiri, Allahu akbar, Allahu akbar. Adhani huweta amani katika safari, mfanya ule anayesafiri asafiri salama salimini, ende kwa uzuri, ende kwa salama, arudi salimini. Sisi huku huandikizana kwa amana tu, amana kinga msafiri, huandikizana kwa amana. Wewe maana hii utampekea fulani tukua bwana, amana kinga msafiri. Fanya sunna mwando, fanya sunna. Na yeye mwenye kusafiri ni sunna swali raka mbili, amuombe Mwenyezi Mungu, asome dua ya safari. Waislamu wengi hawayui dua ya safari, wengi hawayui dua ya safari. Wawate wapatikana na matatizo katika safari, maanake zile zimewekwa ni kinga yako wewe katika safari yako, lakini wengi hatuyui na hatutaki kujua dua za safari. Mimi nilisema siku ile nitatoa klipu ya kuelezea hizi dua za safari, basi sikupata komenti hata moja ya kusema ustadhi, vipi ile dua ya safari? Lakini nielezee, kuna klipu nitaka kueleza namna gani utaepukana na hasadi. Wallahi komenti zitakuja hivi, manake ndio matatizo yaliyoko. Au useme kuna klipu nitaka nitoe namna gani jini hatokupata. Hivi comment. Lakini dua ya safari hakuna hata mmoja alinikumbusha. Na mimi nilikumbuka, lakini nimeiwa watu hawayataki. Mimi nitaka kuwatolea kitu watu wakihitaji yacho hawataki. Haya, Mungu ya radallah, Mungu atarudisha kwake yeye. Sasa umefunga, umeingia ndani ya gari, umepelekwa stage. Gari leo utakao kusafiri nayo, sitotaja magari mabasi, manake kitaja tambiwa fanya advertisement. Safiri na basi utakalo. Ule mmoja alimuuliza basi gani nzuri kwenda Nairobi, akamwambia ya saizi ya nauli yako. Sasa mimi nikwambie basi wewe mwenye nauli ulionayo 800, sitaenda kupanda kina nani zile siti tatu tatu. Usitake kitu kizuri, mwanzo angalia na mfuko wako. Ukiwa na mfuko mzuri kila kitu kwako wewe kitakuwa kizuri, lakini wewe mfuko ulionao wa kutosha, haya bado huyasafiri. Safari yaanza kuambiwa wewe umesafiri, mufarakatu suri, suri kwa sini, fil musawwari. Zamani mimi ilikuwa na kuta. Kuta ni wall, sio? Hata kule China kuna lile the Great Wall. Sasa mimi zamani ilikuwa ina makuta, sababu mimi ilikuwa wapenda sana watu kushambuliana. Likiwekwa lile kuta huwa kuna mlango maalumu wa kuingilia. Ukitaka kuingia ujulikane wengi na nani, wamtaka nani, uandikwe pale, kuna sijili kama majumba ya sasa yalivyo, si ndio? Ukienda majumba ma estate ya leo, ukitaka kuingia utaulizwa utoe kitambulisho. Sasa ukisha kutoa kitambulisho nenda, ukilepua ukifanya nini. Sasa kukiwa na lile kuta, ukitoka tu kwenye kuta, maadamu umeazimia kuwa safari yako wenda kiasi cha kilomita 78. Wako wanazuoni wasema mpaka kilomita 82, lakini wako wanazuoni wanaozingatia, wameangalia bimaili al-Hashimia. Meli al-Hashimia, hizi gari za UK zatumia, hazitumii kilomita, zatumia mileage yao ni mel, hawatumii hizi kilomita. Wakakuta ile ilozungumza wanazuoni ni kilomita 78, yatosha. Haya, sasa mimi nimekusudia mathalan, mimi nataka kwenda Lamu au mimi nataka kwenda zangu Malindi, si ni masafatul qasri, au mimi nataka kwenda Voi. Nikiwa Mombasa, hichi kisiwa cha Mombasa, ni wakati gani mimi naweza kuanza kuswali sala ya safari? Ni wakati nikitoka hapa, nikitoka hii bridge ya hapa yetwaje, upande wa kwenda Changamwe, Kibarani, huku Likoni, huku Nyali. Nikivuka Nyali mimi naenda zangu wapi? Malindi. Naweza kuingia swali hii na pale nikaswali ya dhuhuri raka mbili, nikaswali na alasiri kabisa raka mbili. Madamu mimi yangu, dhamira yangu ni kuwa mimi nasafiri nenda mahala ambako kwamba ni distance ambayo kwamba nafaa kukusuru, khalas. Sasa mimi mathalan nimeingia pale Swalihina, tuko Swalihina tukujua ha? Au tutaje upande hunu, pengine wengine hawatoelewa. Likoni, nimevuka Likoni, nikivuka tu Likoni au upande wa Changamwe nimevuka, niko airport, nikaswali pale airport, nenda zangu Nairobi, au nenda zangu Amu nipigie fali, kunani kutamani Nairobi, nenda zangu Amu maana naitamani. Sasa mara nikapigiwa simu, ewe, mara ndege katangaza kuna delay mpaka kesho. Si ndio ndege za kwetu huko, delay mpaka kesho. Meisha swali hiyo ni saa 7 hapo, ni saa 7 ya dhuhuri, mmeswali ya dhuhuri raka mbili, nikaswali kabisa jamu takdimi na alasiri raka mbili. Nafaa sifai? Nafaa, kwa sababu nishatoka katika sehemu ambayo yaitwa ni Mombasa. Je, sasa imebidi nirudi zangu nyumbani. Nikirudi nyumbani saa 8 alasiri ikiadhiniwa, lazima niswali tena, imekula kwake. Umefahamu maana imekula kwake? Athmani, umefahamu? Ehe, manake nishai swali khalas. Sababu mimi wakati nilipokuwa na swali ilikuwa nafaa kuswali, ilikuwa sifai kuswali? Muko? Mimi wakati pale nilipokuwa na swali pale airport, pale Swalihina, pale Likoni, nilikuwa nafaa au ilikuwa sifai? Kwa hiyo khalas, hata umerudi lakini wewe khalas, nimeiswali kwa mahala ambako kwamba mimi nilikuwa sio mimi naenda airport kinyume, mimi naenda airport kujaribu, nikipata ndege nitakwenda, nikikosa la sifai. Sifai hata ile ya dhuhuri kukusuru, kwa sababu bado sijawa na uhakika wa nini. Tuko sasa safari haiwa uhakika, waweza kutoka na gari wewe ukifika Mtwapa pale halendi tena, ibidi urudi huko. Lakini ilikuwa mwenyewe wajua wewe kwamba unayo hakika ya nini, hukwenda kujaribu, wewe umeondoka ni safari. Lakini la, mimi nimeenda airport kujulia nitapata nafasi, fabiha wa ni'am, sikupata nafasi tarudi zangu. Ng'ombe akivundika guu kukimbilia wapi? Zizini. Tumefahamu hapa vizuri. Kwa hiyo masala ya kuwa mimi wewe uketi hapa jirani ya msikiti wa Shibu, kuna watu wengi huswali magharibi hapa msikitini, na yeye ni mtu wa Mombasa na ana safari ya kwenda Nairobi, gari ya saa 2 au 2:30, akasema si nswali kabisa naisha. Bado yuko ndani ya nini? Ya mji. Jamanini, tufahamiane, huyu bado yuko ndani ya nini? Na yeye ni mukimu, yani ni mtu, ni mkazi wa mji. Kama mimi niseme nasafiri saa 2 mathalan safari yangu, seme basi nitaswali magharibi naisha kabisa, mimi sifai, niko ndani ya mji bado.
Nikiwa nataka kufanya hilo, nende zangu nde ningojee basi Changamwe, nenda amo nikaingojee basi swali hina, nitaswali magharibi na isha. Ikipita pale saa 2 ya homo, ikipita hata saa 1 nitakwenda zangu. Lakini maadamu uko ndani ya mji, hufai kukusuru, hufai hata kujumuisha hufai. Wengi hukosea, ukaona mtu ameswali kisha akainuka tena akaswali, ukimuuliza wewe wasafiri sana, kwani mbona wewe umeswali tena? Anamwambia naswali kabisa kwa sababu mimi nikiondoka sitopata kuswali ndiani. Haifai, wewe uko ndani ya mji hufai kuswali, hakuna kujumuisha bila ya sababu, hivi hivi tu kitorobe. Ila iko kauli idha lam yattakhidhaha adatan, ikiwa haitokuwa ni ada yako kila siku, yafaa saa ingine kujumuisha, lakini sio kukusuru. Tufahamiane, kujumuisha kwamba nitaswali ya dhuhuri raka 4, nitaswali na alasiri raka 4, lakini mimi si kwa ajili ya safari, kuna shughuli si kawaida yake kutokea leo, urongo, sitoweza kuiswali alasiri, nitakuwa nimebanika, yani hakuna ndia, yani kila wewe ukiplani utaipatapata vipi alasiri uiswali? No way. Tumefahamu? Lakini iwe ni mtu we mwenyewe kawaida hukosi, sio we mwenyewe swala waziswali, siku nyingine uzipiga nteo, siku nyingine ukaziswali, siku nyingine huyaziswali, we ufai, hupewi nafasi kama hii. Lakini ni mtu kawaida hakosi swala kwa taimu yake, lakini leo amebanika kwa jambo na jambo lenyewe sio una deti. Hey, mche Mungu, au sio watakwenda kusaga? Kusaga, kupaza, zote si dharura hizo. Lakini leo mathalan tunao madereva hapa wamezoea ruti yao ni usiku. Siku hiyo akaambiwa bwana, leo utaondoka saa 10, na pangine ile sehemu gari zenda kwa time, aweza kupata mahala akapaki, aweza kuwa uko kwenye jam, dashuka dereva uswali, ugate gari kwenye jamu, mwendani wako nyuma atakuondoka pipi, wewe Allahu akbar, utakuwa kutia mbati hapo hapo kwenye swala. Tuko tutakwambia la, swali kabisa, lakini isiwe ndio ada yako, yani iwe ni yai la jogoo kwa mwaka limetokea, kwa umri wako limetokea mara, lakini wewe wajijua kila siku shughuli yako ni hiyo, gari kuondoka hapa kwenda Kisumu saa 10, sema kila ukiswali alasiri adhuhuri waswali kabisa, haifai, haifai. Ngojea kuadhiniwe ile kwa ule imamu au ule muadhini, Allahu akbar, wewe funga swala kabisa. Muadhini utaujibu baada ya swala, sio takuwai swali kisha utajibu muadhini. Kadhalika kumetokea tukio la kifo, haswa kwa wanawake, takuwa ameshughulika na hili na hili na hili, hatopata nafasi, nyumba imeyaa, akaona ngoja nipige adhuhuri raka 4, nipige na alasiri raka 4. Wako wanazuoni wamesema kwa tukio kama hili yawezekana. Kadhalika mume ni mwanzo kuoa na mke naye ni mwanzo kuolewa, na tulooa, kiwa huyaoa haya si yako, usitoe mato kataka nikufahamishe itakiwavyo. Na wayua walioanza kuoana mashallah hupenda kablia, hata kama hakuna swala hapo atataka na kablia. Sasa sisi wanaume kwetu sahali, wanawake kuna kuosha nye na maisha siku hizi ni haya kisima. Sasa kuosha nyezi pindi zitano nzingi mpunguzie nga. Akiswali adhuhuri mwate aswali kabisa na alasiri, hakuna tena kuosha nyee mpaka usiku. Akiswali magharibi atanganya na isha. Maanake wewe huwezi kuzikusanya zile swala zote ukaziswali raka moja. Wewe mume, nafikiri tumefahamiana hapa lugha. Basi angalau mfupiliza kiswali kablia baada ya asubuhi, uswali baadia pale, pata dhuhuri upate kablia au baadia, ngojea sasa paka mabaina magharibi na isha, Atanganye namna hiyo, ngao oshe nyee kwa siku mara tatu, lakini kumuoshesha nyee kwa siku mara tano kazi jamani, utamtia na munia. Na wengine Mungu pengine amewapa nyee mashallah, haya utamtia munia kijana cha watu. Kwa hiyo sharia ikasema ikiwa ule mwanamke ni bikra siku 7 amepewa ofa, ikiwa jike kuu tosha siku 3. We nawe kila siku basi utaka ufue 7 siku 3 tosha. Lakini ikiwa kile kijana mwando nkiwiti kuolewa siku 7 amepewa nini? Ili asitukie swala. Mimi nikikumbuka kuosha nyee na kuswali, osha nyee kwa siku mara 3 tosha. Kwa hiyo ikiwa yule mtu yuakaa ndani ya mji ni kuutoka ule mji. Mimi nimepiga mfano wa kisiwa cha Mombasa, lakini kama sisi Amu, tuko sisi wa Amu, kuna na Washela, kuna na wa Matondoni, kuna na wa Kipungani, sote tuko kwenye kisiwa kimoja. Mshela akitoka Shela tu kuekelea Amu aweza kuanza kukusuru, madamu endao mathalan mtu ametoka Shela uyao Amu ende zake airport au Mokowe, afaa kukusuru madamu safari yake ni ya mbali. Muamu akiwa endao akitoka pale jeti pale endao Manda endao Mokowe, ile jahazi au ile racing boat ikiepuka tu pale pale ndani yaweza Allah akaanza kuswali. Muhimu yeye ameshaazimia kuwa mimi nasafiri, sio mimi nenda kuzengea safari. Jamani, tufahamuni Kiswahili kisha msinikoti makosa. Kuna ambaye kwamba endao kuzengea safari na kuna ambao endao safarini. Sisi tumzungumziao ni upi? Ni ule ambaye kwamba yuwasafiri, sio endao kuzengea safari. Haya, kuna watu uketi mashamba, hakuna mji, huyu shamba, huyu shamba, huyu shamba, ni shamba, kila mmoja ana nini? Kila mmoja ana nini? Shamba. Haya, hawa watanda, ukitoka kwenye boma lako au ukitoka Ibute waweza, manake mji wako wewe ni lile boma lako, mji wako wewe ni lile shamba lako. Tumefahamu hapa? Tumefahamu vizuri? Haya, kuna watu sasa huishi mimi mi sio mimi, mi, yani miji miji mijiji, sio. Yani kuna mji, kuna miji waweza kwenda wewe mpaka ukauliza, sisi tuko ndani ya mji tu au tumetoka tusafiri tumeingia mji mwingine? Yani wewe kuanzia asubuhi, kama tulipopiga mfano siku zile ndani ya New York City kuna viji airport kadhaa kadhaa, maanake waweza kutoka kutaka kwenda sehemu nyingine shati uende kwa ndege mbali, na uko ndani ya mji, huja hata mji wewe. Haya, sasa huyu itakuwa ni vipi? Tutakwambia biikhtilafi asmai. Hii yaitwa New York City, hii yaitwa Old New York City. Mathalan kama Delhi, mimi nimeenda Delhi. Delhi kuna Delhi na New Delhi. Kuna Delhi na New Delhi. Yaani Delhi ni ile ya zamani, New Delhi imejengwa mpya, kama sasa Dubai wataka kujenga New Dubai, na huku Kenya si wataka kujengwa, kuna mii nayo wataka kujengwa, si iliyoko mwanzo iwe mii kisha kujengwa mingine. Ala kulli hal, ikiwa ule mji umepanuka, lakini kuna majina tofauti ambayo yale majina yajulikana, hii sio asili ya hii, hii ilikuja baadaye. Mathalan Mombasa zamani, sijui watu wa Mombasa nyinyi ndio mtaniambia, zamani kulikuweko na Mshomoroni? Mitaa gani mipya hapa Mombasa imezuka? Hii Sheli hapa Likoni, si ndio? Nafikiri sijui zamani ilikuweko ile Sheli kama mji hapa Mombasa ni tayani mimi ha? Kikwatani, Vikwatani. Haya, almuhimu sisi kule kwetu tunayo, ukitaka nitakupa, tuna mii tena mimi, tuna Kandahari, sikia hiyo, tuna Kashmiri, Tuna Bombay, kuna nani tena? Kuna Bosnia. Bosnia iko pale pale amu. Bosnia ni mahali maskani tu. Bosnia si mji. Hii miji ni kwambia mimi, Kashmiri ni mji, Bombay ni mji, India ni mji, Kandahari ni mji. Sisi kwetu India si nchi, India ni mji. Ukisikia mtu amekwambia, usishangae mtu akwambia bwana ni mimi uendapi? Naenda India. Kamwambia wepeni huna enda India, pale pale amuweza kwenda India. Sema tu utakao kuwakuta si Wahindi. Kwa hiyo atokao mathalan pale Bombay, Bombay Amu yani, au Kashmiri ile Amu, kuja Lamu, huu ni mji mustakila na hini ni mji. Manake kama sisi huku husema kuna location, sijui kuna sublocation, kuna na nini subdivision, si ndio? Namna hiyo. Na haya maina ya kiistilahi ya sasa ya kiserikali yasitughuri tukwambia ai uko kwenye kaunti moya, waweza kukusuru ukiwa kaunti moya, ikiwa ile kaunti ni kubwa, mathalan kama kaunti ya Tana River mpaka Mwingi, Tana Delta ile imefika mpaka Mwingi. Kuna baadhi ya kaunti ni kubwa sana sana sana. Sasa haimaanishi ati uko kwenye kaunti moja hufai kufanya nini? Kukusuru. La, sisi tutaangalia nini? Distance. Nakumbuka kuna bwana mmoja alikuwa dereva wa tour. Sasa yeye kizungu hakipandi vizuri, hakipandi vizuri, ukisukuma rajman bil ghaib. Sasa mzungu akamuuliza, how many kilometer from here to Malindi? Wako kwenye gari. Sasa yeye akafahamu wewe watembea spidi ngapi, akamwambia sometime 120, sometime 130. Sasa hizi kilomita huongezeka na kupungua. Sasa yeye alifahamu ati kwamba ni spidi mita ngapi wewe watembea, amwambia sometime 120, sometime 140, sometime 130. Mzungu akasema hii ya Afrika kweli, ukadhiki Afrika Afrika hengezeka ikipunguzika la. Sasa haya hizi istilahi zinazowekwa, sisi tutaangalia masafa hapa na pale, na wendapo ni masafa mangapi? Masafa yakiwa ni yatafika 80 na 78 wafaa kukusuru. Kwa hiyo tumefahamu sehemu gani wewe waambiwa umeianza safari, na sijakwambia airport kwamba mpaka ufike airport, nakwambia ukishakuwa umeitoka tu Mombasa. Nimekupigia mfano mzuri hapa kwa upande wa Likoni, lile feri likiata upande wa Mombasa kuwata tu, tushakwambia kwamba wewe ushaanza nini? Ushaanza nini? La utaswali ndani ya feri. Sawa, tuko haya. Nisikiza uzuri hapa. Pale unapoanza safari, hakikisha ukirudi ukifika pale ndio mwisho wa kukusuru. Ina maana waweza kuja wewe, hakikisha uko ndani ya feri, umekumbuka mimi si aswali, igonge pale pale ndani ya feri kukusuru, lakini hakikisha feri halijagota upande wa pili wa Mombasa. Likidara upande wa pili, timiza rakaa. Likidara hata kama uko kwenye tahiyatu hujapiga salamu, ukisikia limegonga, baba imekula kwako, engeza tena rakaa ngapi? Jamani, tumefahamu hapa? Muhimu sana. Pale ambako kwamba wewe waanza safari, ndipo hapo wewe waishia safari. Pili, tumejua kitu cha kwanza kinachokufanya wewe uambiwe safari yako imekwisha ni kitu gani? Ni kufika pale ulipoanzia safari. Kitu cha pili, sehemu yoyote ukenda ukikusudia kukaa more than 4 days, isiyokuwa siku ya kuingia na ya kutoka. Hapa tusikizeni vizuri, au nizungumze kwa lugha ambayo kwamba itaeleweka zaidi. Ni siku ngapi za msafiri anafaa kuswali swala ya safari? Hapa ndipo mahala pazito sana. Hapa ndipo mahala nataka sana munipe masikio. Ni siku ngapi msafiri ahisabiwa yeye ni msafiri na afaa kuswali swala ya?
Waweza wewe uko safarini, lakini katika mlango wa kuswali swala ya safari ikawa huruhusiwi, na uko safarini. Tuko jamanini hapa? Kwa hiyo ni siku ngapi wewe wastahiki kuswali kama msafiri? Yani ima kujumuisha bila ya kukusuru, au kukusuru bila ya kujumuisha, au both, yani jamaan wa kasra. Wakati ukitoka wewe wenda safari, tumekwambia lazima iwe nia yako kwamba wewe utapita yale masafa ambayo kwamba tumekuelezea. Sasa ukifika pale wendapo, kuna two option. Kuna kusema kwamba mimi hapa siondoki tena, au hapa mimi tapiga mwezi, au hapa mimi au chache nitaka wiki. Yoyote yoyote atakayefika popote akanuilia al-iqama. Nini maana kunuilia al-iqama? Citizenship. Mimi nimenuilia kukaa hapa. Haya, sharia katika swala, sharia katika swala, wewe kuambiwa sasa umekuwa ni mtu wa sehemu kama ile, jamanini, zitambulisho, pasipoti, birth certificate ni kanuni, si sharia. Siseme mimi ni Mtanzania, hapa ni mimi mgeni. Sharia haiko hapo. Sharia ni yasemaje? Alibadu ibadullah walbiladu biladullah walardhu ardhullah fa ayyuma abdin halla fi biladillah fi ardhillah laysa alayha haqqun li insan fahuwa alayhi haqq au fahuwa lahu au fahiya lahu. Mtu yoyote akienda sehemu yoyote, maadamu ile sehemu haina mtu yoyote, ni haki uchukue. Sema mimi sikuzaliwa hapa, hii ni kanuni, lakini sharia ya Mungu yasema namna hiyo. Wewe una haki na mahala pa Mungu popote, bora pasiwe ni haki ya mtu. Lakini leo kila mtu hataki ila palo na mtu. Huyasikia mtu kwenda kutafuta kusema ni wapi ambao hapa na watu, sema ni wapi penye watu, mimi nikatukue mimi. Subhanallah. Sasa nikupe mfano wa wewe ni mtu wa Mombasa, umeamua kusafiri wenda Nairobi. Sisi tutakwambia wewe Nairobi wendao kukaa siku ngapi? Nijibu wewe, mimi nazungumza na wewe, unisikii? Wewe nyote mwaitwa wewe. Wewe wendao Nairobi, Nairobi utakaa siku ngapi? Siku tatu, siku tano. Amesema siku tano pamoja na ya kuingia na ya kutoka, au bila ya kuingia na ya kutoka? Amenena la kwanza, la pili hucha kujibu. Haya, tunene mimi nitakwenda kukaa Nairobi siku tano, ya kuingia siku hisabu na ya kutoka. Maana yake mimi nitasafiri Jumamosi, sitohesabu. Nitahesabu Nairobi nitakaa Jumapili, Jumatatu, au nitakwenda Nairobi Jumapili kwa sababu nataka weekdays, sio mwahitaje? Ha? Weekdays, ha? Siku za kazi. Nitakaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Juma. Siku ngapi hizi? Jumamosi tarudi. Nafaa kukusuru? Wafaa kukusuru ukiwa on the way. Ukiingia Nairobi, contract imekwisha, hufai kukusuru kwa sababu umenuilia kukaa arbaata ayamin sihahin, siku nne kamili, isokuwa siku ya kuingia na ya kutoka. Yoyote atakayekwenda popote ikawa lengo lake ni kukaa 4 days, isiyokuwa siku ya kuingia na ya kutoka, 4 days, ikizidi 4 days ni zaidi hapo. Yani yatakiwa wewe uwe lengo lako utakaa pale less than 4 days, isokuwa siku ya kuingia na ya kutoka. Kwa mfano, mimi nitakaa Nairobi Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Hamisi nitarudi, nitakuwa nimekaa siku ngapi? Siku ngapi? Tatu. Nitakusuru. Lakini mimi nitakaa zaidi ya siku tatu, nitakaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Hamisi. Nitarudi lini? Ijumaa. Nimepata 4 days. Isokuwa siku ya kuingia na siku ya sifai kukusuru. Wengi ukosea, ukwambia nitakusuru zile zangu tatu, baada ya tatu nitaendelea kama kawaida. Mujarradi ya wewe kufika Nairobi, jiulize swala la kwanza, utakaa siku ngapi? Ukisema utakaa zaidi ya siku 4, isokuwa siku ya kuingia na siku ya kuondoka, wewe hufai kukusuru, wewe utaswali kama mtu wa Nairobi. Tumefahamiana vizuri hapa? Nirudie tena. Yoyote atakaye kwenda safari ya popote, akifika ajiulize swala, nimekuja hapa kukaa siku ngapi? Siku 4, pamoja na ya kuingia na ya kutoka. Endelea na kukusuru. Ya kuingia ni mbali na ya kutoka ni mbali. Mimi nitakaa siku 4 kwa masaa 24, 24, 24 kwa siku 4. Tutakwambia hufai kukusuru. Na hii ni kwa jamhuri ya wanazuoni, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal. Abu Hanifa akaja akasema, yoyote anayesafiri ikiwa lengo lake atakaa zaidi ya siku 15 hafai kukusuru. Afaa kukusuru ni yule ambaye kwamba atakaa mahala haitopita siku 15. Yeye akakisia kwamba kukisia masala ya tahara. Dalili yao ni alqiyasa ala muddati tuhuri lilmar'a liannahuma muddatani mujibatani alauda ila alasl, kwa sababu asli ya mwanamke mpaka arudi awe normal aswali ni siku ngapi? 15 days. Mwanamke after 15 days hata kama damu hutoka paka kwenye mashikio na aswali hivyo hivyo. Yaani mwanamke akipata damu ikaendelea naendelee nayo tu na inene hii ni hedhi, lakini ikisha kufika 15 days na imtoke paka kwenye tundu za pua, haifai tena kuwa atakuswali, ataswali na damu zake. Sasa mtu kuambiwa amerudi maisha ya normal ni siku ngapi? Siku 15. Ndio Abi Hanifa akasema baada ya siku 15 tutakuruhusu kusuru, lakini after 15 days utarudi katika hali yako ya nini? Ya kawaida. Tuko jamanini? Sijui masala magumu. Ha? Mmekuona nitaka huku. Woni yo angalia sana huku. Hawa wa huku yao onesha wengine wakula kilalo, si kilalo cha marungi, bario, yani mkula bario. Maana bario tuta usingizi mapema lile. Jamanini, mimi hamu yangu nataka mufahamu. Kama hujafahamu naambia sijafahamu, niko hapa kwa ajili yako insha Allah taala. Sitochoka kuirudia ibara mpaka uifahamu, na kila mmoja katika nyinyi ana haki. Mimi nitakuketi na huyu kijana mpaka afahamu, kwa sababu miskini imetoka atokako ili afahamu. Yoyote anayekwenda safari akifika mwanzo ajiulize swala, utakaa siku ngapi? Ikiwa ni zaidi ya siku 4 isokuwa siku ya kuingia na ya kutoka, nimekwambia wewe huitwi tena ni nani? Mujarradi wa kufika tu watu swali ya dhuhuri swali 4, ujumuishe la ngojea alasiri. Si msafiri tena wewe. Ila kuna masala fulani nataka muyafahamu vizuri, nisikizeni kwa makini haya masala. Kuna kitu katika sharia chaitwa masala tawaqui. Sijui nyinyi kizungu mutaitaiye, yani possibility yawezekana kupatikana siku fulani. Ndio wewe mathalan umekuja kufanya clearance, kutoa gari lako au kwenda kutengeza, umekwenda Nairobi kutengeza pasipoti, ukaambiwa kawaida pasipoti waweza kupata kwa muda wa siku 2 au siku 3, lakini ndiyo nini hiyo? Hiyo ndiyo nini? Kawaida. Tutakwambia wewe ukaenda kusuru zako siku 3.
Siku ya tatu umekwenda kufuatia, waambia jana mashini umeme taa zilikuwa waka zima waka zima, jaribu kesho. Ukaya tena kesho siku ya pili. Lakini ilikuwa kuna uwezekano kweli kuipata kwa siku ya tatu. Ukienda siku ya nne, pia leo bana sijui hivi hivi mwenye printing hakuja, ndo kesho. Yaani umeliendea jambo waweza kulipata less than 4 days, lakini lile jambo likawa la postponed kila siku. Kila siku lile jambo limekuwa linajifanya nini? Linajitelewesha. Lakini lile kawaida huwa halichelewi namna ile. Huko sio wewe umetoka hapa usema wewe kufanya nini? Ndio kujenga nyumba. Na naanza inshallah ataweza kumaliza siku tatu. Nyumba gani? Labda nyumba ya Kijuni. Tuko ni jambo asli, msingi wake lile jambo lawezekana kuwa ni siku mbili, ni siku tatu. Umekwenda kumwangalia kijana amezaliwa, mke wako amejifungua, au mke wa mwanao. Manake mimi meona mimi siuishi Mombasa, lakini mimi nikienda Lamu sina ofa. Mimi Amu sina ofa, miskini Mombasa sina ofa, Amu sina ofa. Mmekuwa huku hauko, huku hauko. Kwa nini sina ofa? Kwa sababu mimi nikienda Lamu hao niko kwangu, kuna familia yangu. Nikiwa Mombasa naketi kwangu. Yoyote ule mwenye sehemu mbili, ikiwa huku ana familia na huku familia, hana ofa. Na ukiwa na sehemu nne, una wake wanne, usinene lakini mimi una familia huna? Na familia kenda hukusuru. Mimi nikiingia Lamu, mimi ofa yangu niingie Mokowe pale au Manda, nimeingia ni time ya dhuhuri, ngone na ngoja nziswali hapa hapa. Na swali nini? Adhuhuri kabisa, naipigana alasiri pale pale. Chap chap pale pale naipatiliza kabla kwenda. Nikifika Lamu mimi saa 7 nala chakula nalala paka magharibi. Sina swala ya alasiri, nishaswali safari. Mimi niliswali safari. Nilikuwa sijafika wapi? Lamu. Umefahamu? Tumefahamu hapo? Sasa wewe umekwenda kumwangalia mke wa mtoto wako amejifungua. Mke wa mtoto wako amejifungua, jua tu kumwangalia siku moja mbili. Ukienda miskini kimekuwa kigonjwa, kimepandishwa hospitali, ukweli utaweza kuondoka? Utaweza kuondoka? Lakini watarajia miskini matokeo yametokea, kitakaa siku moja mbili, kila ukenda bado, kila ukenda basi na wewe endelea, endelea, lakini sio endelee tu maisha yako, mpaka siku ngapi mwisho? 18 days, siku 18. Siku ngapi? Lakini usiwe ni jambo ambalo kwamba lilikuwa haliwezekani, lazima liwe zaidi ya siku ngapi? 3. Lile jambo likiwa haliwezekani lazima, hii haiwezekani. Hii uchache yataka wiki, pale huna nafasi. Mathalan, menda harusini Mombasa. Hakuna harusi kweli wewe utoke Ulaya mpaka Mombasa kwa kuna harusi ya siku mbili? Sio kuna kukatwa kucha, kuna kutiwa choni, kuna kufanywa nini, kisha kuna hina party, kuna na piko party, kuna sijui na makeup party, maana yake huongezeka tu hizo party. Kuna na, mpaka kutakuwa na shampoo party. Sasa ngojani ilianda hina zitafika na shampoo party, utasikia yo kuna party ya shampoo. Wanawake uzua na sisi tukawabarikia. Twendeni tu. Kuna na kitchen party. Haya, kuna na sitting room party kisha. Nasallallahu salamata wal afia. Almuhim, lile jambo likiwa wewe unaloliendea lina hakika laweza lapatikana chini ya siku 3, yani waweza kulipata mpaka kwa siku 3, kisha likawa litaongezeka, utaendelea mpaka siku ngapi? 18. Kuna madhehebu ya wengine wamesema, na hii ndio jamhuri ya wanazuoni. Kuna wengine akasema la, utaendelea kukusuru mpaka ulipatapo. Sio umepigwa transfer useme mimi nimekuja hapa ni transfer tu. Hapa hivi nisha apply transfer kurudi kule kule. Kwa hiyo mimi nitakusuru mpaka ni ikubali. Hakuna. Tufahamuni jamani, hii ni dini, si matezo. Hewa.
Nafikiri hapa imefahamika vizuri. Kwa hiyo tumefahamu muda wa wewe kuweza kukusuru ni ikiwa lengo lako umekwenda mahala na hutokaa zaidi ya siku ngapi? Tatu. Tumefahamu vizuri jamanini? Haya, mimi naona hapa nikome, sababu nina masala nitaka niyagusie. Tutakoma hapa inshallah. Hizi sharti nyingine tutazielezea siku za mbele.